Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh wangu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah, hali salama.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah.
Naam, Sheikh wangu, vipi umeiona madrasa hii ya Kamanyola?
Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira wa ba'd. Kiuhakika nilivyoyaona masomo ni kwamba hayako katika hali iliyokuwa nzuri, bali yako katika hali ambayo kabisa ni mbaya. Kwa sababu nimeona jengo lake lenyewe bado halijamalizika. Pia hata mambo ya ile ukuta ni kwamba hakuna. Kwa hiyo kwa maana hiyo nasema kwamba masomo hayana hali iliyokuwa nzuri, hata choo hazipo. Naam.
Naam, Sheikh wangu, tunashukuru. Na vipi unawaambia watu walioko nje ya nchi ya Kongo?
Kwa kweli ninawaambia watu ambao wako nje ya Kongo pasina kutofautisha yani jinsia yao, kwa kuwa Uislamu hautofautishi jinsia kusema kwamba huu ni mweupe au ni mweusi, bali Uislamu umetufunza kuwa sote ni kitu kimoja. Na tunawaambia Waislamu ya kwamba katika Kongo kunapatikana pepo kwa yule ambaye anayetaka pepo. Kwa hiyo watu watoe sadaka zao ili waweze kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasatan katika kusaidia haya masomo ambao ni masomo ya kuhifadhi Qur'an, ambao ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia fi mustakbal watu wana fikra ya kuweza kuweka na ulumu ad-diniya ili kusaidia, kwa sababu kuhifadhi Qur'an peke yake haitoshi, bali lazima mtu afahamu na baadhi ya ulumu za dini ambao ni muhimu sana. Kwa hiyo tunawaambia Waislamu wote popote walipo waunge mkono masomo haya ili kuinua elimu, kiwango cha elimu katika nchi ya Kongo Demokratia. Kwa ufupi hayo ndio ninaweza nikazungumza na kuambia watu ambao wako nje ya Kongo. Naam.
Naam, shukran Sheikh wangu, na karibu tena nikisema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pia na mimi nashukuru sana kwa nafasi hii uweza kunipa.
DUG TV1, harakati zetu, mawaidha, mihadhara na matokeo ya jamii kupitia simu yako ya mkononi. Pamoja na DUG TV1, miski ya roho, unachomokaje?